Mwendawazimu huyu Mr. Dorcas, vile anaongea, vile anasukuma watu wa mlima. Mimi nataka niambie watu wa mlima, tafadhali, nyinyi ni Wakenya, msiwekwe kwa mtaro na mtu mwenda wazimu. Sisemi ni lazima mtuchague, lakini vile anaongea, vile kila siku akitoa press yake ni ya mgawanyiko, ni press ya kuumiza wengine. Sasa imefika hata amekuwa Mungu, anasema sijui nani atachaguliwa, msichague sijui nani, msifanye nini. Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas, Mungu ndiye anapeana viketi. Hata hii kiti mimi niko naye ni Mungu alinipatia. Na wewe ulikuwa mistaken, tulikosea from day one. Na mimi mwenyewe kwanza nataka niombe msamaha wa Kenya kwa sababu nilikuwa, I think, mtu mwenye nilikuwa nasukuma huyo mwenda wazimu akuwe naibu wa rais. Na ile wakati alikuwa naibu wa rais, siku ya kwanza, kama mnakumbuka kama wa Kenya, akiapishwa, mistake yake ya kwanza alianza siku ya kwanza. Na watu wengi hata kutoka nje walikuwa wanauliza maswali, huyu mtu alipata kukua naibu wa rais aje? Na ndio mimi nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, ni vizuri tulikufukuza. Na ni vizuri ulifukuzwa na hao unajaribu kupanga sasa hivi watawafukuza. Na uzuri hautawahi kanyaga kwa uchaguzi yeyote. So najua bado ungewafukuza kwa sababu wewe ulikuwa umewapangia hata ungekuwa naibu wa rais. So ni vizuri walikufukuza kwanza, ndio hata kama wao watakuja nyumbani mtakutana huko. Wewe ukiwa nyumbani. Na wewe ni mtu permanent pale nyumbani. Lakini mimi nataka niseme ndugu zetu kwa mlima wenye wako Rift Valley, wenye wako pembe zote za Kenya, mjue hapo ni kwenu. Ukiwa Turkana, ukiwa Bungoma, ukiwa Mombasa, ukiwa Eldoret, ukiwa Kapseret, ukiwa pembe zote zetu za Kenya, mjue hapo ni kwenu. Msifuate huyu wazimu, kwa sababu huyu anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea akitetemeka, mambo inatoka kwa mdomo yake. Sijuangi tu kama huyu Dorcas ni bishop ama ni pastor, na anaishi na huyu na mkanyi huyu mwendawazimu, hata amwambie ongea vitu iko na nini kidogo, iko na ratili kidogo. Anaongea mambo mingi. Juzi nimesikia anasema ati Ol Kalou kulikuwa na watu walirepiwa. Can you imagine? Na una accuse polisi wenye walikusaidia kufanya uchaguzi ya amani. Ume accuse akina Kawanjiku ati hawa ni wanye walilete goons. Na wewe ndio ulikuwa umepanga goons, hata tuko na picha ile mabasi ulikuwa umetoa yote Nairobi ikasambaratika kwa sababu wewe unataka vita. Juzi nimesikia ukisema unataka kukusanya vijana wa Mount Kenya ndio kwa security yako. Mimi nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas, ni ile tu sijui naibu wa rais wetu na rais, sijui kama wanasikianga ama wanaona, kwa sababu hii nchi iko na sheria na haiwezi wezekana mtu apite mahali kama vile huyu amefika kuchochea Wakenya mpaka anasema sijui ati atakuwa na vijana yake kwa sababu hataki sijui goons. Hiyo ndio goons. Hiyo ndio mambo hiyo yenye Wakenya hawataki kusikia. Wewe unachukua mtoto wa mtu unaenda unamlipa shilingi 1000. Alafu unasema ati hatutaki goons, utaprotectiwa na vijana wa Mount Kenya. Hiyo ndio vile vita ilikuja 2007 2008. Na mimi nataka nikwambie wewe, hautawahi kuwa anything. Kenya hawatawahi pigana siku nyingine. Kenya hawatawahi chukiana. Na hiyo niliona Ol Kalou juzi. Hata kama hawakutupigia kura, ila amani ilikuwa pale, ilikuwa juu sana. Hakuwa na chuki kwa sura ya mtu yote. Walikuwa wanatukaribisha sisi wote, wanatusikiza. Na mimi nataka niombe watu wa mlima, hata mkiwa na otherwise, msikubali twende barabara ya vita. Msikubali twende barabara ya kugawiwa kusema nyinyi watu wa Mount Kenya. Msikubali kuwekwa mtaro na mtu wako kwa mtaro tayari mwenyewe. Hiyo ndio maombi yangu kubwa, kwa sababu hii Kenya inafaa ukienda anywhere, ukienda Nyeri unajua uko nyumbani, ukiwa Nyandarua uko nyumbani, ukiwa anywhere uko nyumbani. Huyu mwenda wazimu ni Mungu alitusaidia tukamfukuza mapema, angeharibu hii nchi. Can you imagine hata kama wewe unamsupport, hata wewe mtu wa mlima mwenye unamsupport, can you imagine kama huyu mwenda wazimu angekuwa bado kwa serikali mpaka saa hii, ni nini angefanya?
Can you imagine huyo mwendawazimu kama angekuwa kwa serikali alafu atoke kwa mwaka kama hii, angeunganisha Wakenya wote? Kenya inaweza piganwa tena kwa sababu ya wajinga kama hawa. Lakini mimi nataka niombe Wakenya, tafadhali, tafadhali. Ile ilifanyika Nyandarua juzi kwanza ilinisaidia mimi as a person. Nikajua tuko wapi, tutajipanga vipi, tutaelekea barabara gani. Hiyo kwanza ilitusaidia. Mimi nataka niambie watu wa Nyandarua, nyinyi ni watu wazuri sana. Watu wa Ol Kalou, nyinyi ni watu wazuri sana. Maombi yangu kubwa, hii nchi ni kubwa kushinda sisi wote. Mimi naomba rais, kama ulisahau kusoma katiba ya Kenya, urudi usome katiba ya Kenya. Tuko na shetani wa Kenya anaitwa Mr. Dorcas Wamunyoro. Penye imefika, lazima sheria ichukue mkono wake, kwa sababu hatuwezi ona mtu akijaribu kutenganisha watu, amechimba mtaro kubwa, anaingisha wengine, anasimama pale anaongea kama yeye ndio Mungu. Hiyo power uko nayo Riggy G ni temporary, muda kidogo tu hiyo yenye uko nayo hiyo. Najua sasa broking itakuingia sasa kuanzia juzi, umeshinda hii kura moja. Hii ingine yote sisi tumekuwa tukishinda tuna tweet congratulations. Sisi timu yetu tuli tweet congratulations immediately. Badala unyamaze, ndio hiyo sasa unatuzi wale walifanya siasa ya amani, wale walikusaidia wakati ile ingine ndio kwa naibu wa rais. Na mimi niombe msamaha sana kwa sababu mimi ndio nilikosea mali kubwa kwa huyu shetani huyu. Huyu mtu ni shetani wa nchi. Huyu mtu ni shetani wa nchi. Hata kama unaomba kura. Sasa hata ukijifanya ati sasa okay umesukuma watu ya mlima sawa. Hiyo kura ya mlima itakutosha wewe Riggy G kama ungekuwa hata unawania president na utatembea kwingine. Mara unaongea kuhusu Waluhya sijui nini, mara unaongea sijui kuhusu Wajaluo sijui nini, ulikuwa unasema siku hiyo nyingine hii maendeleo mnapeleka huko sijui, mara unasema maneno ya shares. Ndio hii sasa umefika kwa watu wako. Mimi nataka niombe watu wa mlima kwa heshima kubwa sana, muombe Mungu awafungulie macho, mkuwe na barabara nyingine, mkuwe na kiongozi mwingine. Huyu sio kiongozi, huyu ataweka watu wa mlima kwa mtaro. Na hiyo ndio nimeitana leo nikuje niseme, kwa sababu nimeona akikashifu ndugu zangu wenye walikuwa Ol Kalou, na hawa ndugu zetu wakati tulitoka Ol Kalou tumeshindwa, tulikubali tumeshindwa. Na nataka nirudie wewe Mr. Dorcas Wamunyoro, sisi tuliinua mkono, tulikubali huyo jamaa amekuja bunge, tutafanya kazi na yeye, wewe utakuwa tu Wamunyoro bado, tulikubali. So wacha kutuzi watu, wacha kuongea kama wewe ni Mwenyezi Mungu, wacha kupeleka watu wa mlima kwa kona, wacha kuweka hawa wakuwe ni kama against Kenyans. No, hiyo hatuwezi kukubali, kwa sababu ile hasara tulipata 2007 2008 ni watu wajinga kama wewe, ni watu wajinga kama wewe. Na ndio mimi nataka niseme nikiwa mmoja wa viongozi wa bonde la Ufa hii na Kenya hii ya kwamba ndugu zangu, tupendane. Hata kama uko na maoni tofauti, weka maoni yako vile unajua, lakini tusitusiane na tusisukumane ni kama sisi ni maadui. Hiyo ndio nimewaitia leo.